Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Wizara ya Madini na Tume ya Madini muda mrefu imekuwa ikishughulikia hii issue, na mpaka mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 walifanikiwa Tume ya Madini kufuta hizi leseni zilikuwa 7 za kijani ili wananchi wapewe. Baada ya kufuta zile leseni, lakini hatuzitoa kwenye system ya maombi. Tuliomba wana vikundi waunde ili waje kutuwape maeneo. Kwa hiyo kuna vikundi viliundwa kama vitano, mojawapo ikiwa ni hii Kagera Group. Kwa hiyo wanufaika wa eneo lililotolewa la kijani ni Kagera Group. Kagera Group walifanikiwa kupata leseni 2 ambazo leo tuko hapa. Tuliwapa mwezi wa 7 leseni hizo na wakaanza kuchimba rasmi.
Kijani, kijani, kijani. Tunataka kujua kijani ndio nini. Wakasema kuna mtu anamiliki eneo kubwa la uchimbaji kule, Kijani Investment. Tukafanya uchunguzi tukaona kweli kuna eneo kubwa anamiliki mtu mmoja na wala hafanyi huo uchimbaji ambao waliokusudia. Kwa hiyo tukaamua tuandike barua kwa niaba yenu sema kwamba kundi kubwa haliwezi kuendelea kuwa na njaa, mtu mmoja au wawili washike maeneo makubwa. Kwa hiyo tuandika barua wizarani, tukazifuatilia barua na viongozi hawa kwenye vikao vile tunavyokaa kule ndio waliazimia. Na wakati mwingine ukiandika tu barua katibu tawala inakuwa nyepesi. Lakini tukisema kamati ya usalama ya mkoa imeazimia kwenye kikao chake cha tarehe fulani kwamba eneo la kijani lipunguzwe kwa ajili ya kupewa wachimbaji wengine wadogo wadogo waweze kujikimu maisha. Kwa hiyo barua ile ikaenda ikaongeza uzito, hatimaye tukarejeshewa hilo eneo. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mtalitumia vile ambavyo inatakiwa, mtazingatia usalama. Juzi tulisikia watu wameporomokewa huku, wengine sio wameingia kwenye shimo kabla ya muda kutakiwa kuingia baada ya blasting iliyofanywa. Kwa hiyo mzingatie usalama wote. Nilikuwa naangalia hapa kama kuna watoto. Nilikuwa naangalia kama kuna watoto hapa mnaohusisha kwenye uchimbaji. Lakini nimeona hakuna watoto. Wengi ni vijana na nguvu kazi ambayo tunaitaka iwe kazini. Kwa hiyo muendelee kuzingatia hilo, msitumikishe watoto. Watoto wacheni wasome. Sawa jamani? Nyie pigeni kazi, watoto mwalee waende darasani, mambo yakiwa mazuri tutapata Magufuli wengine huko mbele.
Kipindi rais amekuja mwaka jana, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wakati wa ziara pale uwanjani, Dr. Biteko alizungumzia kwamba tuko mbioni kufuta leseni, maombi ya leseni ya Kijani Investment, ambayo kwa miaka mingi ameshikilia hili eneo zaidi ya hekta 1910. Sasa 1910 ukizidisha mara 2.5 unapata zaidi ya hekari 3800 na 900. Si ndivyo? Zaidi ya hekari 4000. Sasa hekari 4000 zimerudi kwenu wananchi. Ni jambo la kumshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwajali wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mimi niwaambieni kwamba mna kila sababu ya kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aendelee kuchapa kazi kwa ajili ya nyinyi wananchi wanyonge. Muendelee kumwombea. Ukiwa unachimba shimo lako huku unaendelea kusema asante Magufuli, asante rais wetu, asante rais wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ndio dua yako inatosha sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba atende kazi zake vizuri. Mimi niwapongeze sana Kagera Group kwa kuwa smart, very smart, safi kabisa. Na muendelee kuchimba madini. Hapa mtoki ng'o, hiyo ndio eneo lenu. Kuleni maisha, kuleni bata. Vikundi endeleeni kuvizalisha. Mnagawika gawika, mnaomba na sehemu nyingine, maeneo bado tunayo. Katika hekta 1910 tumegawa hekta 900 tu. Bado 1000. Ukizidisha mara 2.5 maana yake hekari 2500 bado tunazo. Piga makofi na vigeregere. Namna hii. Lakini maana yake uruhusiwi kuvamia. Ukivamia tu kichapo. Mchimbe madini, lakini fanyeni shughuli za maendeleo. Jengeni nyumba. Umesikia? Popote ulipo ni nyumbani kwako. Wewe unapata madini hapo, unaenda kukaa pale kula live bendi, umenyuka tai yako nani? Hatukatai kula maisha, kula bata, kwa sababu maisha ni mafupi. Maisha mwisho Temeke, kufika Ilala ni majaliwa. Na mimi nikwambie afisa madini, kwa sababu eneo ni la kwetu, wakiomba eneo lingine wape, kwa sababu wako serious na kazi.
Mkuu wa mkoa, napenda kwanza kutoa shukrani za dhati kutoka moyoni kwangu kwa sababu hili eneo ilikuwa ni njozi kulipata kupitia sisi wachimbaji wadogo. Nilikusikia mwenyewe na kukuona Ukiyataja maeneo ukiyaainisha, na la kwanza lilikuwa Dilifu. Kwanza nikupe pongezi kwa hilo, makofi mengi sana kwa mkuu wa mkoa. Nina imani mmetupa ushirikiano kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Ni kweli mmetupa ushirikiano mkubwa mpaka leo hii tuna leseni. Yaani kwa awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano imefanya miujiza ya ajabu. Tumepita mwingi sana, viongozi wengi wamepita, wakuu wa mikoa wengi. Ina maana sasa kupitia awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano, kwa ushirikiano tuliopewa, kwa kweli tunashukuru sana. Kwa wachimbaji wadogo Dilifu tunaongoza. Nina imani ulitupa miezi minne tuwe tumeuza kilo 10, na ni kweli mheshimiwa, tuliuza kilo 9 na gramu 600 na 30 na 31.1. Ina maana sasa kwa kweli mwongozo uliotupa mkuu wa mkoa na ni mzuri na ndio tunaofuata na hatutakuangusha. Asanteni sana.
Shukuru sana Rais Magufuli kwa awamu yake. Nashukuru sana mkuu wa mkoa aliyepita na aliyopo sasa na mkuu wa wilaya aliyopita na aliyopo sasa. Tunashukuru kwa kutuwezesha huu mgodi huu hapa, kuturuhusu tuchimbe, wachimbaji wadogo wadogo. Nimenufaika na vitu viwili. Nimenufaika kupata kipato kwa kupitia mgodi huu. Mtoto wangu yuko chuo kikuu sasa na mwingine anaenda chuo kikuu. Kwa hiyo ni ambao ni matunda ambayo nimeyavuna kwenye mlima huu. Na muendelee hivyo hivyo kutulinda. Tunapokosea mtuambie. Mimi ni hilo tu. Naomba, yani ndio shukrani zangu hizo ziwafikie. Nyumba nimejenga. Sisi ndio wanawake shupavu mkoa wa Katavi.
Watoto wanasoma kule baba, tunahangaika tunachimba na sisi pembeni pembeni humo. Tunaomba ruhusa na sisi humo pembeni pembeni baba, tuwe tunachimba waturuhusu wa Kagera Group. Yaani wakipata baba wanalewa, sio siri, ni kulewa sio mchezo. Kwa hiyo baba tulikuwa tunaomba, yaani unavyowahasa hapa na sisi tuache huru, tutembeze hata maandazi humu. Wanunue hao wachimbaji na sisi tupate riziki.
Jamani, maandazi walete wasilete? Leta maandazi mama, sawa? Maandazi oye!
Oi.